Security iko sawa.
And I'm confident to be here. So iko hivi, wale watu ambao wanafikiria ati Baba Raila Amolo Odinga alisema maandamano isiendelee, ati alisema kwa hatia. Mimi nataka kukuambia Raila ako na ruhusa ya kuitisha na kukataa. Baba's a reason to pause the demonstration. And we will repeat saying that what Raila Odinga can see, you can't see with your naked eyes.
Tumechoka nayo.
So baba akisema maandamano iachwe, tunaacha. Na kesho asubuhi akituambia
Tumechoka kupangwa.
Kwani yeye ndiye anaendanga hiyo maandamano?
tunaenda maandamano, tunaenda hiyo maandamano. Sisi ni akina nani tupinge kama baba amesema? Sisi ni akina nani? Another thing I want to say today, I want to speak about Jubilee. UHURU Muigai Kenyatta, the father of Mount Kenya, tafadhali usilegee kwa kazi yako.
Hiyo victim iishe bwana.
This is your time, UHURU, kusimama imara na kusimamisha chama ya Jubilee. And if you can't do that, UHURU Muigai Kenyatta, itisha reinforcement ODM. Ambia vijana wa Raila Odinga wakuje wakusaidie. Because at the end of the day, we need to see an active party for the people of the mountain. Sisi hatutaitikia
Tuendelee.
watu wa UDA wakuje waibe chama ya Mlima Kenya, watu wa mlima tuache bila chama. So to you, UHURU Muigai Kenyatta, kama umeshindwa kurun Jubilee na unaona hao watu wanakupatia hard time, tafadhali ambia vijana wa Raila Odinga wasimame na wewe. And on the fateful day of 22nd of May yenye umeitisha NDC, usiitishe security kwa National Police, itishe security kwa vijana wa Raila Odinga. Watakuja